Bwana, kama ilivyo kawaida ya Dotto Magari na msanii wake Dogo Rema maarufu kwa jina hilo. Sasa mara kwanza mnamo kipindi hicho Dotto Magari anamtambulisha kwa watu kwamba ana msanii wake na lebo yake, msanii wake huyo Dogo Rema. Watu walimkejeli, watu walikuwa wanamwambia kwamba kauli zetu za Watanzania kwamba uvivu wa kwenda kulima, uvivu sio wa kwenda kukata mkaa, uvivu sio wa kuvua samaki kuwa mvuvi. Sasa Dotto Magari akaonyesha kwamba yeye ana nguvu ya kumbeba na watu kumjua. Sasa mnamo siku kama za jana hivi juzi alipata nafasi kwenda hadi studio kwa Estukiz kurekodi ngoma. Alikuwa na kina Binas, alikuwa na kina Ray Vanny, wakawa na vibe naye msanii huyo. Kwa hiyo ni kama Mungu kamuinua udogo. Mbali na hivyo alishaenda kupiga interview kwenye baadhi ya channel kubwa kubwa, ukiacha East Africa TV, alienda Wasafi na baadhi ya media nyingi zinafanya interview na huyu Dogo Rema, msanii ambaye alikuzwa na Dotto Magari na sasa anapata show na wanazunguka vyuo kwa vyuo kwa ajili ya kupiga show. Ni hela anapata huyu Dogo Rema. Ni kama masiara tu, ila ndo anakuzwa hivyo. Sasa bwana Dotto Magari leo ameamua kufunguka na kuwatolea watu ya moyoni kwamba watu walikuwa wanamuona kwamba sio chochote, hakuna msanii, hakuna nini pale kwa Dogo Rema, wakati yeye anaona sio hiyo, na akawaambia kwamba Watanzania, akawapa na kijembe Watanzania juu ya kauli zao ambazo wanazisema kwa huyo Dogo Rema. Sasa nini ambacho Dotto Magari amekiongelea sana? Dotto Magari bwana alichokiongelea sana juu ya Dogo Rema, anasema haya sasa yako wapi maneno ya watu, mara mnasema mvivu wa kuchunga ng'ombe, mara mvivu wa kulima, mara mvivu wa kukata mkaa.
Oya, msanii chuo kwa chuo hiyo. Mlisema yawe yawe yamekuwa. Eti mvivu wa kuchunga ng'ombe.
Haya sasa semeni na hili sasa.
Wasomi mna maneno sana kwenye komenti zenu.
Ikumbukwe Dogo Rema kuna baadhi ya collab ameenda kufanya kwa Estukiz, kwa hiyo ni kama anainuliwa na Dotto Magari.
Mvivu wa kuchunga ng'ombe, oh, mvivu wa kukata mkaa.
Ndio maana anakuambiaga Dotto Magari na kauli yake maarufu, anakuambia mtu sio nyau, usimkatie mtu tamaa.
Huyu anaweza kukata mkaa sasa huyu. Haya. Chuo kwa chuo hiyo.
Leo hii tunamuona huyu Dotto na Dogo Rema anakuwa anasikika, watu wanamfahamu kuliko hata wasanii wengine, na wengi wanaweza kusema ana kipaji, ila ndo Mungu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Na suni tu ana show Dodoma. Anaenda kupanda na Tufudeke jukwani. Oya, angalia baba lokula hilo bonge la
Asante sana, endelea kusikiliza, kutazama Bongo5.
Oya, msanii chuo kwa chuo hiyo. Mlisema yawe yawe yamekuwa. Eti mvivu wa kuchunga ng'ombe. Wasomi mna maneno sana kwenye komenti zenu. Mvivu wa kuchunga ng'ombe, oh, mvivu wa kukata mkaa. Huyu anaweza kukata mkaa sasa huyu. Haya. Chuo kwa chuo hiyo. Na suni tu ana show Dodoma. Anaenda kupanda na Mtufudeke jukwani. Oya, angalia baba lokula hilo, bonge la baba hilo. Haya. Oya, eti mvivu wa kulima, oh, mvivu wa kukata mkaa, sijui mvivu wa kuchunga ng'ombe, yote mnajimaliza nyie. Chuo kwa chuo ndani ya nyumba hiyo. Chini ya uongozi wangu mdogo wangu Ben Nenga au Ben Nice. Oya, babu nabadilisha tu hela za msanii. Babu na mipango imo. Mipango imejaa. Mipango imejaa. Wewe umeweka nini mfukoni? Umeweka labii. Unamtafuta. Oya, mimi mfukoni nimeweka mipango imejaa. Mifuko yote saa hizi nimetoka kuamka. Wewe mfukoni umeweka nini? Umeweka labii unamtafuta. Oya, chuo kwa chuo hiyo. Aya. Nilikwambia ni malori yangu yako 9 limerudi ili hapa. La blue limerudi lenye namba. Nakodisha tu. Angalau sijui kusoma lakini naziona kwenye simu gari zangu. Imerudi leo, ilikuwa Manyara huko inapiga kazi. Nyingine ile kule. Nyingine nayo mama anazunguka zunguka. Ile nyeusi nyingine nayo mama. Leo imeingia kutoka Manyara hiyo. Oya, mlisema mvivu wa kukata mkaa, sasa hivi yuko chuo kwa chuo wa shamba nyinyi na maneno yenu ya kifezuli hayo. Watu wajinga nyinyi. Mtu huyu hapa sasa, hela yangu imepotea hapa. Hela yangu imepotea, ongea mshamba wewe na meno yako ya kuungua hayo. Hela yangu imepotea hapa. Hela yangu imepotea hapa. Unakuwa mnafiki tu na maneno yako ya kuungua hayo. Chuo kwa chuo hiyo. Chini ya uongozi wangu Ben Nenga, mdogo wangu Ben Nice. Haya.
Eti uvivu wa kuchunga ng'ombe. Mipango imo. Mipango imejaa. Mipango imejaa. Wewe umeweka nini mfukoni? Umeweka labii. Unamtafuta. Oya, mimi mfukoni nimeweka mipango imejaa. Mifuko yote saa hizi nimetoka kuamka. Wewe mfukoni umeweka nini? Umeweka labii unamtafuta. Oya, chuo kwa chuo hiyo. Ah. Aya. Nilikwambia ni malori yangu yako 9 limerudi ili hapa. La blue limerudi lenye namba. Nakodisha tu. Angalau sijui kusoma lakini naziona kwenye simu gari zangu. Imerudi leo, ilikuwa Manyara huko inapiga kazi. Nyingine ile kule. Nyingine nayo mama anazunguka zunguka. Ile nyeusi nyingine nayo mama. Leo nimeingia kutoka Manyara hiyo. Oya, mlisema mvivu wa kukata mkaa, sasa hivi yuko chuo kwa chuo wa shamba nyinyi na maneno yenu ya kifezuli hayo. Watu wajinga nyinyi. Mtu huyu hapa sasa, hela yangu imepotea hapa. Hela yangu imepotea, ongea mshamba wewe. Na meno yako ya kuungua hayo. Hela yangu imepotea hapa. Hela yangu imepotea hapa. Unakuwa mnafiki tu na maneno yako ya kuungua hayo. Chuo kwa chuo hiyo. Chini ya uongozi wangu Ben Nenga, mdogo wangu Ben Nice. Haya. Eti uvivu wa kuchunga ng'ombe. Nenda kachunge swala huko punda kwenu huko. Unatufananisha sina. Oya, msanii chuo kwa chuo hiyo. Mlisema yawe yawe yamekuwa. Eti mvivu wa kuchunga ng'ombe. Wasomi mna maneno sana kwenye komenti zenu. Mvivu wa kuchunga ng'ombe, oh, mvivu wa kukata mkaa. Huyu anaweza kukata mkaa sasa huyu. Haya. Chuo kwa chuo hiyo. Na suni tu ana show Dodoma. Anaenda kupanda na Mtufudeke jukwani. Ah. Oya, angalia baba lokula hilo, bonge la baba hilo. Haya. Ah. Ah. Oya, eti mvivu wa kulima, oh, mvivu wa kukata mkaa, sijui mvivu wa kuchunga ng'ombe, yote mnajimaliza nyie. Chuo kwa chuo ndani ya nyumba hiyo. Chini ya uongozi wangu mdogo wangu Ben Nenga au Ben Nice. Oya, babu nabadilisha tu hela za msanii. Babu na mipango imo. Mipango imejaa. Mipango imejaa. Wewe umeweka nini mfukoni? Umeweka labii. Unamtafuta. Oya, mimi mfukoni nimeweka mipango imejaa. Mifuko yote saa hizi nimetoka kuamka. Wewe mfukoni umeweka nini? Umeweka labii unamtafuta. Oya, chuo kwa chuo hiyo. Ah. Aya. Nilikwambia ni malori yangu yako 9 limerudi ili hapa. La blue limerudi lenye namba. Nakodisha tu. Angalau sijui kusoma lakini naziona kwenye simu gari zangu. Imerudi leo, ilikuwa Manyara huko inapiga kazi. Nyingine ile kule. Nyingine nayo mama anazunguka zunguka. Ile nyeusi nyingine nayo mama. Leo nimeingia kutoka Manyara hiyo. Oya, mlisema mvivu wa kukata mkaa, sasa hivi yuko chuo kwa chuo wa shamba nyinyi na maneno yenu ya kifezuli hayo. Watu wajinga nyinyi. Mtu huyu hapa sasa, hela yangu imepotea hapa. Hela yangu imepotea, ongea mshamba wewe. Na meno yako ya kuungua hayo. Hela yangu imepotea hapa. Hela yangu imepotea hapa. Unakuwa mnafiki tu na maneno yako ya kuungua hayo. Chuo kwa chuo hiyo. Chini ya uongozi wangu Ben Nenga, mdogo wangu Ben Nice. Haya. Eti uvivu wa kuchunga ng'ombe.